Mama mkwe, hey, jambo. Hey, ni masiku sijakupigia, uko wazima? Ah, hata mi niko mzima. Si unajua tu kawaida nikikupigianga simu ni udaku tu. Sasa tena ni story ya msichana wako na bwana yake. Huyu msichana wako mdogo tu. Sasa sijakuambia. Unajua nini mama mkwe? Hey, bwana yake amekuja akaniambia ati msichana wako anampeanga tu githeri kila siku. Githeri na mayai boilo. Unajua ni kwa nini? Ndio ati huyu bwana yake akitembeanga tu kwa nyumba, kwa barabara akitembeanga tu ni ku tss. Ah, ni kunyamba nyamba tu. Ah, anasema ananyamba sana. Sasa unajua ati msichana wako anafanya hivyo kwa sababu gani? Ati anashuku huyu bwana yake ni kama ako na mpango wa kando, ama huko kazini kwenye anaendanga wasichana wanaweza kuwa wanasumbua bwana yake, so anampeanga hiyo mayai boilo na githeri ndio hata asipate chance ya kukatiana. Sasa atakatianaje na huko ananyamba nyamba tu, hata kwa ofisi imebidi ametengewa mahali pake tu kwa ukuta huko mwisho, ndio akifanya mambo yake anafanya tu kwa peke yake, kwa sababu watu walikuwa wameanza kufura tumbo huko kazini. Lakini tena mimi familia yenyu tena eh. Otherwise mi niko mzima, sina maneno, nilikuwa nakuletea tu hizo habari 411. Anyway, wacha nikisikia udaku ingine si lazima nikuchapie. Ah, sawa sawa, we shinda poa mama mkwe. Aya, kwa heri.